Wewe utakuwa miongoni mwa watu niliowaua kwenye maumivu makali sana.
Ni kweli naua watu. Naua watu kwa sababu unanituma. Lakini nataka nikuulize swali moja. Kwa nini unaua watu kwa maumivu makali sana?
Ni urithi wangu. Niliupokea kwa mikono yangu miwili binadamu aliponipa maumivu makali sana.
Kwani unalipiza kisasi kwa mambo aliyokufanyia?
Ni wajibu wangu kulipiza kisasi. Nalipiza kisasi. Nitalipiza kisasi na nitalipiza kisasi daima mpaka kufa kwangu.
Sawa, kauli yako haipingwi, maanake umeongea ni wewe mkuu. Huyu tunamfanya nini?
Ni muda wa kumtumia tunavyotaka.
Mangulukana pamutu batale. Mangulukana pamutu batale.
Mangulukana pamutu batale.
Mangulukana pamutu batale.
Kuna jambo nataka unisaidie rafiki yangu.
Jambo gani hilo tena?
Yule mwanaume alionioa nimevaba. Yaani hamna kitu.
Hamna kitu kivipi yani sikuelewi.
Kidogo tu kachoka.
Kwa hiyo tena hapo mwanamke
Kwa tena nani?
Siku haki. Matatizo hayo yapo mengi sana. Yaani sio kwako wewe tu. Ila wengi wao ili mradi wapate suluhisho hilo wanaamua kwenda kwa wanaume wengine. Ila mazali wao ndio kumsaidia mume wako. Shoga yangu, twende kwa mganga.
Sasa Jasi, hayo mambo kwa mganga leo utasikia ulete mbuzi, si ulete ng'ombe. Mimi sina utajiri huo, mimi sina kuleta ng'ombe wala mbuzi. Si umenielewa?
Mganga hataki ng'ombe wala mbuzi. Yaani wewe uende tu ukachukue dawa, ukishachukua dawa wewe mwenyewe utamrudishia shukrani mganga.
Yes, nakuamini unajua. Mimi nimekubali. Kwa hiyo utanipeleka lini?
Kesho nakupeleka.
Kesho.
Leo ngoja niende kwenye mizunguko yangu. Ila kesho asubuhi. Asubuhi kesho inatakiwa twende kwa mganga ukachukue dawa. Atumie usiku, utakuja kunipa majibu asubuhi.
Sasa sisi tungefanya kesho kutwa maana sina hela. Kesho ningeforce hela afu kesho kutwa tungeenda.
Uforce hela nini? Mimi nitakukopesha. Mimi nitakukopesha. Mimi si shoga yako?
Ndio.
Mimi nitakukopesha. Tutaenda. Ili mradi tu jambo liishe, shoga yangu ufurahie maisha. Siwezi kukuacha hivi shoga yangu uteseke.
Basi sawa, hamna shida.
Basi hamna shida. Jamani.
Kwa hiyo
basi haya, acha mimi niende zangu hivi.
Poa.
Kwa hiyo fanya hivyo kesho asubuhi mapema.
Sawa.
Basi haya.
Tutanipitia.
Na kupitia ndio sasa naendaje peke yangu huko mimi mume wangu.
Poa basi.
Dada mambo. Wae, yaani vitoto vya 2000 hivi shida dharau. Anajiona Zuchu dharau sana.
Leo ameachimba.
Yaani yule pale bora nimemsalimia oh anatunyali.
Mangulukana pamutu batale.
We. Kuja. Njoo. Hapana bana. Hivi unakaa chini kizembe bana, mwanamke wa mtu unakaa nje kizembe, mwanamke wako yupo ndani, huo ni upumbavu wa wapi? Kitu gani kinakuweka kwa chini pale? Na unajua kabisa leo mimi mume wako nipo ndani leo, siendi popote. Kitu gani kinafanya unakaa na mimi unajua nishajidunga mambo yangu. Twende ndani.
Lakini mume wangu mimi leo mimi sijisikii. Basi mume wangu mimi leo mimi nimechoka. Yaani nimechoka namaanisha mimi sijisikii kufanya chochote kile. Basi mume wangu leo niache.
Sasa mke wangu, kama wewe umechoka, mimi nina nguvu vizuri, tunafeli wapi? Twende ndani tukafanya mambo yetu. Wewe usijishughulishe kwa lolote lile. Wewe tulia tu ng'aa. Mimi nitajua napita engo zipi ili mradi niweze kufanikisha mambo yangu. Twende tu ndani tukamalizane. Wewe ni mke wangu, hautakiwi kuchoka. Mwanamke hachoki. Ukichoka mwanamke unajifezehesha kwa jamii nzima. Vipi mimi nikienda sehemu nyingine nikutana na kulubembe ambalo halichoki, nitakuwa nafanya kila siku? Ninachokitaka mke wangu, kama issue ni kuchoka, twende tu ndani, usijishughulishe kwa lolote. Mimi nitajua cha kufanya.
Lakini mume wangu mimi hapa nipo kwenye periodi.
Sasa mke wangu, hilo ni swala la kuwaza. Mungu alivyotuumba ametuumba vizuri sana. Anajua kabisa kwamba kuna siku mtu hayuko sawa upande huu, basi hata la flodi mnapita. Kwa mke wangu, kama huku sehemu nyingine njia mbovu, hata la flodi mimi napita tu. Wewe si mke wangu peke yangu, kivyangu vyangu ndani.
Mwanangu, ili tambo limezunguka kuflash kinoma.
Ndio tambo. Ah, samahani mwanangu, umekumbusha kitu. Hapo juu hapo mtaa wakati kuna mshikaji, yani kuna mteja alikuwa anataka hilo tambo ila na 80,000.
80 ya nini? Muuni hana tamaa, hata 15,000 tu tunapita nayo.
Tutaenda hata kesho.
Ah, oya sister.
Michezo yenu naijua kitambo. Hizo njia mnazopita nyie si tushazipita kitambo. Nyie hapo mnajikuta ndo yani mmefika baba. Muangalie na watu wa kuwaibia nyie, mtaja kufa vibaya.
Hii, wewe vipi unamuelewa huyu? Sema nini mwanangu, mimi nimependa hivyo viatu na hicho kilemba.
Simuelewi.
Wewe pita na kijola, wewe atembee uchi au vipi hapo?
Huyo anatembea uchi, watoto wa 2000 dharau.
Tamazalau huyu.
Atadharau.
Ah, sasa hebu niambieni, mimi na nyie nani mhuni? Kumbe wahuni waoga, wahuni wote mfukoni. Waone jamani. Majitia uhuni si uhuni, tumeanza kitambo. Msituone watoto wa 2000 uhuni tunaujua kitambo. Nyie wajikuta eti ndo makonki wa uhuni. Poleni sana. Ukisikia 25 ndo mimi hapa.
Nini?
Unataka nini kingine?
Mume wangu, yani tuongee tu, yani tutoe masiara. Siku 7 tu nivumilie na kuomba mume wangu nivumilie. Siku 7 tu namaliza mimi.
Ah, we. Hakuna siku 7, yani nikae 1, 2, 3, 4 mpaka 7. We. Aiwa, hapana. Yani 1 week, 1 day kabisa mimi nikae siku 7, nini? Siku 7? Hapana. Huu utasababisha yatokee mambo makubwa. Utasababisha mimi hapa mke wangu nianze kuchepuka nje, nizini. Nini maana ya kukuoa? Sitaki kuzini. Niokoe na dhambi ya kuzini mke wangu. La sivyo leo nitakufa jitu mtaani.
Yaani mume wangu kwa staili hiyo, yaani bora hata uzini.
Ndani. Wewe unasemaje?
Bora utafute mwanamke mwingine.
Wakati mimi nakuoa nimekwepa dhambi ya kuzini zini. Sitaki magono mayutiai. Kwa nini nitumie kwa nini mke wangu? Nimekuoa wewe kwa sababu nataka nifurahie wewe. Na wewe nimekuoa nataka basi muda wote ninautaka ni mke wangu wa halali. Choma ndani.
Bora utafute mwanamke mwingine.
Ah, wewe ndani.
Umeingia kwenye 18 zangu. Ulijitia 45 kikosi. Hukujua kuna mimi. Kwenye historia yangu hakuna ambaye ataingia kwenye anga zangu na akatoka hai. Wewe utakuwa miongoni mwa watu niliowaua kwenye maumivu makali sana.
Dada.
Kuna shida gani tena? Sasa wewe shoga yangu umekuja huko yeye unalia tu. Uongee chochote au unataka na mimi nianze kulia hapa?
Dada, mimi nasema tu kweli wangu toka moyoni. Mimi sirudi tena kwa yule mwanaume, sirudi. Dada, mimi sielewi, simuelewi yule mwanaume mlioniozesha, simuelewi. Yaani dada, mwanaume anapenda ngono kuliko kitu chochote, anapenda mapenzi kuliko kula, sisi tuseme. Mimi sitaki, mimi sirudi. Mimi siendi. Yaani isipokuwa hivyo, yaani nikimwambia, nikimkatalia kuhusu period, anataka upande wa pili. Si umeelewa dada? Yaani nikimkatalia huko anapopataka yeye, basi anataka upande wa pili. Dada, mimi sirudi.
Kumekucha na mimi nilijua tuvokuja kwa eka eka hilo unalia, nikajua tu sababu ni hiyo hiyo. Nikwambia mwanangu, mdogo wangu, kaa hapa uendelee na masomo, lakini ulikataa.
Sasa kwa nini?
Mimi nataka kuolewa, mimi nataka kuolewa. Nikupe heshima, heshima yenyewe ndio hii. Ungetusikiza sisi wakubwa wako lisingekupata hili.
Lakini kwa nini mmeniozesha mapema na nyinyi? Mimi sirudi dada.
Ah, shida yako hiyo.
Nilijua. Wewe shemeji, nataka uniambie wifi. Nataka uniambie ni nani amekupa ruhusa ya kukaa na mke wangu peke yangu kivyangu vyangu hapa? Aliyakuwa mimi huyu ni mke wangu. Je, una simu yoyote kutoka kwangu? Nakuuliza, una simu yoyote kutoka kwangu ya kumpokea mke wangu? Haya, huyu unaongea naye nini hapo?
Kwanza uwe na adabu, hapa sio mji wako. Umekuja tipa tipa salamu huijui. Umekuja kwenye mji wangu kunivamia. Nitakufanya kitu kibaya. Alafu unione mimi mbaya.
I say, shemeji, nataka vitu vibaya. Kama kuna vitu vibaya mimi ndo napenda, mtu wangu mwenyewe anajua napenda vitu vibaya, napenda vitu vibaya sana. Kwa sababu vitu vya kipuzi puzi. Huyu mimi ni mke wangu, mke wangu. Kwa nini umenitoroka? Kwa nini umenitoroka? Wifi, shemeji. Nini? Nataka kujua kwa nini umenitoroka nyumbani? Wewe nyumbani tena ukome wifi, shemeji, nini?
We, koma eh. Mkeo hadi akiwa kwenye period unamtaka. Hivi unampenda kweli huyu mdogo wangu?
Dadangu, naomba unisamehe kwa kile tulichokifanya mimi na rafiki yangu. Naomba unisamehe sana, yasije akanikuta kama aliyomkuta rafiki yangu.
Sawa, mimi nimekusamehe kwa sababu siku uliyokuja kuniomba msamaha mimi ni siku nzuri sana kwangu, ila nakupa onyo, usije ukarudia kumwibia mtu yeyote yule, iwe mimi au mtu mwingine yeyote. Nitakupa adhabu kali sana, yaani nitakupa adhabu kali ambayo hata rafiki yako hata robo yake hajaifikia.
Nashukuru sana dada kwa kunisamehe. Mimi siwezi kurudia wizi tena, na hapa kwa mbele yako kabisa.
Shemeji, hilo sio tatizo shemeji yangu, kwa sababu huyu mimi si ni mke wangu.
Ehe.
Maana mimi na yeye ni mwili huu mmoja, yeye ni mimi, mimi ni yeye. Hapo unaweza umenielewa. Sasa mwambie nimekuambiaje kama iko period unigeuzie wapi? Nimemwambiaje huyu? Hata upande wa pili mimi ni safi, si ni mke wangu. Wakati natoa mahali jamani, mlisemaje hapa? Hapa mlisemaje?
Toba, subhanallah jamani.
Allahu akbar jamani. Si ni mke wangu. Mke wangu, twende nyumbani tafadhali.
Umemfubaisha mdogo wangu, nilikuozesha mdogo wangu mnene kibonge tipwa tipwa. Sasa hivi ikoje? Umemkondesha ngaa nywele kapauka.
Kwangu usichokijua shemeji, hajafuata kula. Huu amefuata kula na kura. Sasa huu ni muda wa kura. Kwa nini anakuwa ananikimbia kimbia? Huko kufubana kupauka mimi sitaki, na nikitaka mke wangu apate huduma muda wote nyumbani.
Jamaa mdogo wangu.
Naondoka na mke wangu au shemeji unamsaidia mdogo wako majukumu? Yala, umenipiga.
Mbebe shida yako. Chukua shida yako mchukue.
Mkeo kazi anayo, mdogo wako kazi anayo.
Nenda na mume wako huko, si mmempatia wapi?
Shika viatu uvae, hakuna kuondoka peku.
Katumikie ndoa yako.
Shika, vaa tuondoke. Vaa tuondoke.
Ondoka.
Beba na vaa tuondoke, mimi kisije kikapoa.
Ondoka, ondoka.
Vaa kisije kikapoa. Haya, vaa tuondoke.
Aya.
Changamka mtakuwa bana.
Na msirudi hapa tena. Hati ya Mungu, mtihani mzito huu jamani, Mungu umenipa mimi.